Hii imekuwa wiki ya vijembe, yani kikitoka Simba kinaenda Yanga, kikienda Yanga kinarudi. Sasa of course wale maafisa habari au mawasiliano namwongelea Ally Kamwe na Ahmed Ally ndio wanaoongoza pia kurushiana maneno. Sasa of course hapo chini nimekuwekea video inaonyesha kijembe cha kutoka kwa Ahmed Ally kwenda kwa moja kwa moja kwa Yanga, na hapo alikuwa akimwongelea Faisal na Maela. Alikuwa anaongelea nini? Utaangalia video hapo chini. Lakini sasa hichi ni kijembe ambacho kilianza Yanga, ndio maana leo Ahmed Ally of course naye ameandika chochote kitu. Sasa Yanga waliposti picha hiyo, walikuwa wameshika ngao ya jamii ya msimu huu na wakaandika kama huna hata moja msimu huu unaumia ukiwa wapi. Of course wanaongelea timu mbalimbali, lakini mtani wao wa jadi naye hana kombe, so walikuwa wameanza kumzungumzia hivyo. Pigo likajibiwa kule. Sasa jana pia kulikuwa kunatolewa tuzo za National Sports Council Award ambapo Yanga wameshinda tuzo ya timu bora ya mwaka. Umeona? Na hii imetoka kwenye Baraza la Michezo la Taifa, na hii ni kwa mwaka wa pili mfululizo. Yanga wanaendelea sasa hapo kuwanyoosha watani wao. Lakini sasa kilichonifanya nikulete hapa ni kwamba Yanga bwana wamegoma kucheza dabi kabisa, na hawana utani kwenye hili. Of course nitakuonyesha pia ratiba ya Simba ya mchezo unaofuata. Sasa mchezo Yanga wametoka kuposti hapa ratiba yao ya mwezi wa sita ambao ndio huu hapa, tuko kwenye mwezi wa sita, na wao wamesema wana michezo miwili tu ambayo imebaki. Wao watacheza tu na hawa Dodoma, na wakitoka Dodoma lakini pia watacheza na Singida. Wakicheza na Singida wanacheza na Tanzania Prisons, wanakuwa wamemaliza, ambapo wataanza kucheza na Tanzania Prison tarehe 18 mwezi huu, tarehe 22 watacheza na Dodoma na watamalizia na Singida. Sasa hawajaonyesha mechi wanaocheza na Simba. Hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba wamegoma kucheza mechi. Tuangalie pia maoni ya mashabiki kuhusiana na hiki wanachokisema. Of course kuna mmoja anasema mtajua nyie, mwingine hatuchezi. Hapo wameandika kwa hiyo tarehe 15 ni Simba against bodi ya ligi au haya. Then hii ndio Yanga Africa ninayojua mimi. Okay, hili jambo limekuwa serious sana, najiuliza. Haya, tarehe 15 ni TFF against Simba, tukaone Karia anavyocheza kama Pacome. So hii ni kusema kwamba hatuchezi is a serious matter na hawatacheza kwa kweli. Jamani, Yanga wana kiburi na ni shabiki ndo kasema hivyo, sio mimi jamani. So vipi wana Yanga mnasemaje? Kwa nini hamchezi na Simba? Mtaenda uwanjani? Yani Simba inawezekana wakaenda uwanjani, lakini Yanga wao wanasema msimu huu wamebakiza michezo mitatu wanamaliza. Maoni yako ni yapi? Tuachie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe.